And all the time. Habari yenyu? Mimi niko salama, labda nyinyi. Mko fiti eh? Mmeshiba? Sasa kama saa hii mjashiba mnaongoja nini? Yaani tumewapatia asubuhi mkunywe chai, mkule lunch, hata chai ya saa 10, tumewawekea misa saa 11 na bado mjashiba. Sasa nyinyi hamtasaidika. Lakini msikuwe na wasiwasi. Si mnajua neno la Mungu ni chakula. La kama mjashiba hiyo chakula ingine, acha tujaribu hii chakula kama mtashiba. Na kama hii hamtashiba, basi sijui tutawasaidia aje. God is good.
All the time.
Now, I'll be very short and precise. There are things that we like, things that give us joy, things that enable us to move. And one of the things that I liked when I was in school was receiving love letters. God is good. Mliandikiwa barua nyinyi? Unajua mimi nilikuwa ile shule yenye Monday and Friday there is assembly, and during the assembly letters are being delivered. So hatutasikia hiyo mambo ingine yote, lakini pale wakifika penye the one who is in charge of delivering letters anasoma barua, then unakaa attentive. Kama si hivyo ilikuwa inaletwa wakati wa prep. And there are some people like myself, I was looking forward to that day because I was expecting one letter or two from various girls' schools. Mungu ni mwema. Aya, kama mnafikiria nilianguka kutoka mbinguni. Nilianguka tu kutoka mbinguni nikakaa pa. Uongo mbaya. Sasa we were looking forward to those letters. Na hiyo barua ilikuwa tu ikifika hivi, hao wengine wote wanakuja wanazunguka kwa sababu either their girlfriends or their boyfriends would have put their letters inside your envelope, because in one way or the other tulikuwa tunachanga ama wanachanga wananunua stamp. Kama si kununua stamp, wale wanajua hii maneno walikuwa unachukua toothpaste, unafuta vizuri ile stamp, unafuta alafu unarudia, si ndio? Kumbe mlikuwa mnafanya hivyo. Mungu ni mwema. So when this letter lands on your desk, the first thing is you are anticipating it and you cannot wait to open it and to read the contents. Uone venye umemisiwa, uone zile wimbo zenye wamekudedicatea. Mungu ni mwema. Lakini tuliumia. Ukiona ile wimbo wamekudedicatea na ujui, kulikuanga na ule mtu anajua hizi nyimbo, si ndio? Sana sana ni wale watu wa kutoka wapi? Nairobi. Unajua Tao pia kuna zile, lakini Nairobi Nai, eh? Sasa unaenda unaona umeandikiwa Dedix All My Life. Sasa unashangaa hii All My Life imeimbwa na kina nani? Na Boyz II Men. Unaenda unauliza, alafu unafanya nini? Unaimbiwa, si ndio? Mungu ni mwema. And this was what was exciting us as we are going through high school. And then we became Christians. And now as Christians, God also saw it wise to write to us a love letter. Si ndio? Mungu hakutuacha mayatima, alituandikia nini? Love letter, barua ya mapenzi, si ndio? Na barua ya mapenzi ya Mungu ni nini? Ni hii Biblia. Mungu ni mwema. Sasa mtu akikuandikia, mpenzi wako akikuandikia barua, hata kuna walikuwa hawa warembo hawa. Sasa hii unajua nawaonanga walioleka wako na mabwana zao, wako na watoto, nasema hawa ndio walikuwa wanaweka marashi kwenye barua. Unakaa unafanya, unakaa unafanya. Mungu ni mwema. But now you see, as you grow, you discover that there is another love letter that now has to push you through life. And that's the word of God. And God is the only person that you listen and you don't. We listen and we don't. We listen and we don't. Why we don't tell people our stories nowadays, even if you are going through something, is because you are fearing they will do what? They will judge you, si ndio?
Unajua ile time when you go and read John chapter 8, the story of the adulterous woman, si ndio? Alikuwa ameshikwa, si ndio? Tumepata huyu alikuwa amelala na bibi ya, no, na bwana ya Wambo, so tunaenda kufanya nini? Kumuua. So watu wote Kitengela mzima wamekusanya, wanapeleka huyu mama tu, amemshika akifanya nini? Akizinzi, si ndio? She was committing adultery and they were very excited taking this woman towards huku hivi chini kwa police station huku ndio waende wampigie huko mawe. Alafu wakakutana na Yesu, wakauliza Yesu, Yesu, hautatupeleka? So aweza kufanya nini? Tumepata huyu mwanamke alikuwa amelala na bwana ya wenyewe, wewe unaona tufanye aje? Tumpeleke? Akamwambia, tulieni, kati yenyu mwenye hajawahi fanya jambo, mwenye hana makosa, akuwa kwanza kumtupia mawe ama kumpeleka police station. Alafu venye Yesu alisema hivyo, aliendelea ku Facebook, kwa naona TikTok, akaona na kamaliza, akatuma message, akaangalia, akapata ule mwanamke ako peke yake. Akamuuliza, oh, wako wapi? Akamwambia wamefanya nini? Wameenda, hakuna mtu. Yesu akamwambia, pia mimi I'm not condemning you, but go and don't do what? Don't sin again. So my dear brothers and sisters, this is the only person who will listen to you and will not judge you. This is the only person who has your interests at heart. This is the only person who can console you. This is the only person mwenye akikupenda anakupenda free. Hakuitishi chochote. Any nothing. Wewe unakuja tu venye uko. Hata kama wewe ni mkora, kama wewe ni mkora piga mara moja makofi. Wakora wote hapa hakuna wakora, si ndio? Haya, kama wewe ni muongo, waongo wote makofi. Okay, sitawajudge. Mungu ni mwema. So this is the interesting part about this love letter that is before us. When you get to read it and you encounter the stories that are inside there, and then you reflect, and then you mirror it with your own life, you will discover that these people were just ordinary people, you and I. And when they encountered Christ, Christ changed their life. And also, when we look at the book of the Paul letter to the Romans, chapter 8, he writes, if God is for us, nyinyi ndio mnasomanga love letter. If God is for us, Mungu ni mwema. Najua watu wa Arsenal wameingiza nguvu. Unajua Mungu ako na Manchester United. So hakuna mtu mwenye atakuwa. Mungu ni mwema. So if God is with you in your family, in your workplace, in everything that you do, who can be against you? Nobody. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni fitina,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni uongo,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni uvivu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Mungu ni mwema. So if God is on your side, nothing, nothing can prosper against you. Mungu ni mwema. And then St. Paul continues to tell us, he who did not spare his own son, but handed him over for us all, how will he not give us everything else along with him? Who will bring a Charge against God's chosen ones? It is God who acquits us. Who will condemn? It is Christ. It is Christ Jesus who died, rather was raised, who also is at the right hand of God, who indeed intercedes for us. Romans chapter 8, verses 32 to 34. This is one of those passages that when you are down, when you feel like, unajua kuna watu wengine wanakuja wanakuambia, "Father, naona ni kama napigwa vita kila mahali, si kwa ofisi, si kazini, si majirani, si mzee, si nani mwingine." Najua ni nyinyi mnapiganga vita, niambie nani wanawapiganga vita? Mungu ni mwema. You feel like you are very in that place and everything is against you. But remember, when you read this love letter in Romans chapter 8, 32 to 34, God is assuring you of his presence every time. And then also, when we go to the prophet Jeremiah, we can find a passage also that is very useful to us. It was used by the Israelites. And it says, "For I know well the plans I have in mind for you, plans for your welfare and not for your woe, so as to give you a future of hope." So if God had plans for the Israelites, do you think he does not have plans for you? Do you think he does not have plans for you? Imagine what you just need to do is to have that faith. And when you have that faith and believe that he has plans for you, and you believe that he's always with you, and you find him in this love letter, then all shall be well. So on this Sunday that we are celebrating the Sunday of the Word, let us ask the good Lord to give us courage, to give us that time, to give us that opening and light, so that each and every day we can be reading messages of him from this love letter, which we call the Holy Bible. We ask all this through Christ our Lord. Tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki